Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa, kuanza kuzitafuta mahala pengine. Ikiwa tu umeweza kuweka alama ya kengele, basi zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Fanya hivyo sasa hivi kwa kupata taarifa kem kem. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania? Kama ni mkoa basi niandikie mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania, yani uko nchi tofauti na Tanzania, basi niandikie hapo chini kwenye upande wa comment pia, unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako yote, naweza nikayaona kabisa vizuri kabisa na kuweza kuyajibu, kushare mawili matatu kuhusiana na taarifa zetu kutoka hapa Winner Media. Bana, unafahamu mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup, hapa nazungumzia hatua ya nusu fainali, umeweza kukamilika kwa Young African, mabingwa wa kihistoria wakiweza kuibuka na ushindi mnono kabisa, ushindi ambao umeweza kuisaidia timu yao kuweza kuhakikisha wanaingia hatua ya nusu fainali, huku wakiwa wametangulia mbele kwa bao 1-0 dhidi ya Biashara United ya Mara, ambapo nafahamu shughuli yake kipute kimeweza kupigwa pale mjini Tabora na kuna dimba la Ali Hassan Mwinyi, ambapo Yanga wanaondoka kwa kifua mbele kabisa wakiweza kuwatangulia mabingwa wawili pengine walioko nyuma. Hapa nazungumzia Azam na Simba ambao mchezo wao unaenda kupigwa pale kesho mjini Songea. Sasa unafahamu utani wa Simba na Yanga, huku kuna msemaji wa klabu ya Yanga bwana Antonio Nugaz, yani afisa habari mhamasishaji, huku kuna Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Pia wote waga wana majigambo, hususan kwenye mambo yao yanapokuwa yameendea vizuri kabisa, basi waga wanajitamba sana. Sasa utoamini alichokiweza kuisema bwana Antonio Nugaz baada ya kuweza kupata ushindi ambao umeweza kurudisha furaha kubwa kabisa kwa mashabiki wa klabu ya Yanga baada ya kuweza kuingia hatua ya nusu fainali kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup. Sasa Antonio Nugaz ameweza kumtumia ujumbe ama salamu ndugu yake, hapo nazungumzia Haji Sunday Manara, kuelekea mchezo wao ambao wanaenda kupigwa hapo kesho, huku akiweza kumaliza shughuli yake vyema kabisa kwa kupata ushindi. Sasa Antonio Nugaz yeye alikwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika waraka ambao naweza kusomea sasa hivi kuelekea Simba na kuelekea kwa Haji Sunday Manara. Sasa akasema kwamba hii ndiyo sifa ya mabingwa wa kihistoria. Hivi ndivyo namna ambavyo tunakwenda kufanya mabadiliko na mapinduzi makubwa katika soka la Tanzania. E bwana akasema kwamba Tanzania wawakilishi halali kabisa wamerudi. Kwa hiyo tambueni kwamba tunamsubiri yule mwenye jezi nyekundu akiwa na Simba wake polini, tunawataka wote na yule mlamba ice cream. Kwa hiyo tunawasubiri walamba ice cream na wale vijana kutoka kule Mikia, yani akimaanisha kutoka Simba, anawasubiri kwa hamu. Kwa hiyo zairi ni shahidi kwamba huu ujumbe unakwenda kwa Haji Sunday Manara kwamba anamtaka Haji Manara kwenye fainali hizi, na bila shaka kabisa game ya kesho kati ya Simba na Azam ni game tough kabisa, game ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana kwa sababu ubora wa Azam sasa hivi uko vyema kabisa. Mchezo wa awali uliweza kutoa suluhu ya bao 2-2 na mnyama Simba ambaye alikuwa iko form kabisa, hata klabu bingwa barani Afrika aliweza kusumbua vigogo, lakini Azam wakaweza kumng'ang'ania na kuweza kutoa draw. Kwa unaweza ukaona mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa Simba na pia utakuwa ni mgumu kwa Azam kuhakikisha kila mmoja anakwenda pale tarehe 25 Julai kuweza kuhakikisha wanakipiga fainali. Sijui ni nani ambaye ataenda kukutana na Young African, sijui atakuwa ni Simba, sijui atakuwa ni Azam. Wewe cha kufanya weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, tuambie unahisi fainali itakuwa ni nani na nani, Azam na Yanga au Yanga na Simba, huku Yanga akikutana na Azam Basi Yanga atahakikisha kuweza kulipa kisasi cha bao moja kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na kule kwenye draw wataelezana ili kwaje wakatoa draw. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.